Shetani kila anapokuingiza kwenye dhambi, automatically ana distort destiny yako. Kila unapoingizwa kwenye kukosea na dhambi, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya wewe na destiny yako. Dhambi ikiingia katikati. Mungu aliumba wanadamu waishi milele. Dhambi ilipoingia katikati, mpango wa kuishi milele ukakatwa. So kuna dhambi ukizifanya, mpango wa ndoa yako unaahirishwa, unaharibika. Kuna dhambi shetani akikuingiza kwazo, is automatically kwamba amesha affected na destiny yako. Alipoingiza dhambi katikati ya wanadamu, aligundua kabisa uwezo wa kuishi milele hawatakuwa nao tena. Alipoingiza dhambi kwa wanadamu, aligundua kabisa kama walizaliwa wazae kiurahisi, watazaa kwa mateso. So kama dhambi iliingia ikazuia watu wasiishi milele, uwe na hakika ikikaa kwako na destiny yako huwezi kuifulfill. So kwa kadri unavyotenda dhambi ndivyo ambavyo anapata access ya destiny yako. Ndivyo anapata access ya kuharibu utumishi wako, ndoto zako, maono yako, kila ulicho nacho. Sema fire.